Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Na mtazamaji, na hii ni J&R Mtita TV, meza ya magazeti katikati ya jiji ambapo Mbagala, ambapo ndipo mkusanyiko wa watu wengi unakuwepo. Hivi sasa ni za asubuhi na ukiangalia mvua au manyunyu yananyesha. Kikubwa ni kuangalia vichwa vya magazeti vinasemaje kuhusiana na dabi ambayo juzi tu ilitokea, lakini vichwa vinasemaje. Tukianza na gazeti la Mwananchi nasema nyie wasitukimbie tena, mastaa wataka nusu fainali. Tunamwona hapo GSM, huyu tajiri au bilionia wa Yanga akipiga makofi. Anasema GSM arudisha jeuli Yanga, aweka milioni 500 mezani, Rivers afe. Na habari ya chini kabisa anasema Dickson Job sasa afunguka. Na gazeti la Ngurumo linasema bao la Kibu la ua shabiki Yanga, Simba yaipa pressure Wydad. Na Rais Samia aipongeza Simba. Wenyewe wanasema kimya, Mo aingia msituni kusaka pointi 5. Yanga pressure tupu ubingwa. Na taarifa nyingine sema striker wa Kongo ajisalimisha Simba. Striker gani hiyo? Angalia gazeti la Mwananchi. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti linasema Robertinho kumbe mafia, mbele akiwa na kipa Kibu Dennis kwenye bala baada ya kufunga bao lake la kideoni. Wanasema Nabi amtaja Aziz Ki. Na tukiendelea kusoma magazeti, mbele yangu ni gazeti la Sport Extra. Wanasema kisa Inonga, Nabi acharuka Yanga, Mayele ampa mamilioni kipa Simba, mwenyewe afichua siri. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, kikubwa ni mchezo wa juzi ambao ilikuwa dabi ya Dar es Salaam, Yanga na Simba, ambapo Yanga alipasuka mabao 2-0. Enock Inonga sekunde ya 5 na Kibu Dennis. Mtazamaji, basi sio shida kwa sasa, nikirudisha maiki yangu kwa watazamaji. Watazamaji, watuambie wanaongelea nini kuhusiana na mchezo na jinsi vichwa vya magazeti vilivyo.
Kabisa kabisa, naitwa Prince Majebele.
Wewe unapenda timu gani? Maana nilikuwa naona unanionyesha
Na ndio wekundu wa Msimbazi. Ndio habari ya mjini.
habari ya mjini. Mabao 2-0.
Yalikuwa zaidi ya mawili. Refari nyingine akabeba.
Nyingine
Akabeba. Aibu. Aibu.
hivi yale magoli yaliposhinda ulikuwa unajisikiaje?
Yaani ni furaha tupu, unaona jiji lote lina amani. Jiji lote la Dar es Salaam lina amani, kila mahali ukipita welele watu wanafurahia tu.
Kwani unamaanisha kwamba Yanga akishinda hakuna amani?
Hamna amani, firimbi mingi. Hii mingi sana.
Mchezaji gani alikukosha sana mechi ya
Wa Simba wapi? Timu nzima. Timu nzima waliwajibika. Na zaidi Mzamiru alikaba watu watatu.
Mzamiru Yassin?
Mzamiru Yassin.
Alimkaba nani na nani?
Bangala, Bangala, Aucho na Sure Boy.
Kwa hiyo huyu Mzamiru hatari kabisa.
Yaani yule anatakiwa kwenda kucheza nje ya nchi. Yeah.
Unatumaje salamu gani zako kwa Wydad Casablanca?
Hata ni goli tatu. Mapema kama tunaria.
Wydad Casablanca.
Kabisa.
Au sio mzee?
Waje wajipange. Waje wajipange.
Mnaanzia nyumbani mnamalizia ugenini.
Hapa tunashinda, kule na kutoa draw.
Kwa hiyo kuanzia leo wewe na Yanga wewe ndo mbabe.
Na kuendelea na Yanga achukue ubingwa.
Na mfano mkikutana FA.
Kama wewe unauliza nani? Nani unauliza mke anaolewa mara moja. Mkishakutana tena tena huwezi kuchumbia. Ni mkeo tu.
Mke anaolewa mara moja.
Mara moja.
Okay. Haya bwana mzee, hongera sana.
Asante, karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Zima?
Alhamdulillah.
Saumu.
Saumu njema, alhamdulillah.
Unaangalia hapo gazeti gani labda linakuvutia sana?
Gazeti linalonivutia sana, kuna gazeti la Ngurumo.
Wewe upendi timu?
Naam.
Unapenda timu gani wewe?
Mimi Simba Sports.
Simba Sports. Mbona Simba wamejaa sana?
Simba wamejaa sana.
Au kwa sababu mmeshinda?
Unajua kuna kushinda, kutokushinda, lakini kama dhamira yangu kwamba timu yangu niliyoiweka katika nafsi yangu nayoipenda, inabidi uifuate.
Unamzungumziaje Kibu Dennis?
Kibu Dennis siku zote na uwezo wake unajulikana. Unajulikana, isipokuwa siku zote ilikuwa anapitia tu kwamba unajua tena katika changamoto zile, kwamba unapoingia katika timu kuna changamoto unazokutana nazo, unaona hali ya hewa kitimu, unaona performance kitimu bado hujazoeana nao wenzio. Alafu pili kwamba kuna makocha wanaoingia tofauti tofauti, kapitia katika wakati huo, labda makocha wengine ilikuwa hawamwamini, lakini bahati nzuri kocha huyu ametokezea kumwamini Kibu, kazi yake inaonekana uwanjani
Kazi yake inaonekana. Kwa mechi za mbele tutegemee kumuona akifanya makubwa zaidi.
tena sana tena sana. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Yote hii ni kwa sababu ya Robertinho.
Robertinho uwezo wake umeonekana. Uwezo wake umeonekana katika mara zote alizokutana naye, wenyewe wanayemwita Profesa Nabi, zote kakaa. Kwa hiyo uwezo wake unaonekana.
Kwa hiyo sasa Robertinho na Nabi tena sio profesa kwa Robertinho.
Uprofesa upo, lakini uprofesa unazidiana. Unaona? Inawezekana Nabi ni profesa, lakini Robertinho akawa profesa mwenye uwezo zaidi ya Nabi. Yeah.
Sawa, asante sana mzee.
Haya, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.